Habari, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu. Wiki kama mbili iliyopita nilisuka yeboyebo hizi za kubandika ambazo unaziona hapa katika picha, lakini watu wengi waliomba nionyeshe ni jinsi gani yeboyebo hizi zinasukwa. Mimi nilionyesha tu jinsi ya kubandika, lakini watu wengine walitamani kuona ni jinsi gani unazisuka kama hizi unavyoziona, ni jinsi gani unazisuka ili baadaye ukija kuzibandika kichwani upate mwonekano ambao ni mzuri, nikiwa namaanisha mwonekano kama huu ambao unauona hapa katika picha. Nywele zangu hizi nilikuwa nimebandika. Lakini kabla sijaanza kusuka nywele yangu, hakikisha unaingia Instagram, tunatumia Farida Makeup Artist, kisha unatufollow. Nitakuwekea hapa pembeni ili uweze kuiona account yetu. Na ukitufollow tutakufollow back. Cha kwanza nitafunga uzi wangu katika kiti kama hivi ambavyo unaona. Na kwa siku hii ya leo anayesuka ni mwanafunzi wetu. Wamejifunza na hatimaye wameweza kusuka nywele hii. Kwa hiyo nitagawa nywele kati kwa kati, ni nyembamba tu ya kuanzia mbele. Baada hapo utapishanisha, kisha utaingiza katikati ya uzi. Uzi utakuwa kama kishikio chetu kwa siku hii ya leo. Na usukaji ni wa kawaida tu kama tunavyosuka bebo za kawaida. Utasuka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu au ya nne. Kisha tutaanza kuongeza rasta. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa sababu tunahitaji ncha, tumeongeza kidogo, 6 na 7, 8, 9. Baada ya hapo tuongeza rasta. Na rasta tutasuka 1 2 1 2 mpaka tutakapomaliza kusuka nywele yetu. Uongezaji ni wa kawaida kama tu ambavyo tunaongeza kwa rasta za kawaida, yeboyebo za kawaida. Kinachotokea hapa ni kwamba tunasukia tu katika uzi, hatujaweka kichwani, lakini usukaji ni ule ule ambao utakuja kupata mwonekano kama huu ambao unaziona rasta hizi zitakuja kuonekana hapo baadaye. Kwa kama ni nene utasuka rasta, utaongeza rasta ziwe nene zaidi, lakini kama ni nyembamba utasuka nywele yako iwe nyembamba tu. Yes, kwa hiyo huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho, lakini naomba niendelee kukuonyesha ni jinsi gani sasa ya kuongeza rasta ili ije itokee muonekano kama huu ambao unauona hapa. Tutaongeza rasta, tutasuka tena 1 2. Baada hapo tutaongeza rasta. Tutasuka tena 1 2, tutaongeza tena rasta. Kwa kuwa kama nilivyokuonyesha nywele tunataka iwe nene kama ile ambayo nimekuonyesha. Kwa hiyo tutaongeza rasta karibia mara 7 au 9 ili tu nywele yetu iwe nene kama ambavyo nimeonyesha hapo awali. Yeah. Kwa tutaongeza tena, tutasuka mara moja, mara ya pili unaongeza, ya kwanza, ya pili unaongeza. Tunaongezea kwa upande wa chini ili nywele yetu isionekane. Ya kwanza, ya pili tunaongeza rasta. Ya kwanza, ya pili tunaongeza rasta. Huku tunaendelea kuongeza rasta, nikwambie kwamba kwa wale ambao watahitaji kujifunza kusuka, kutengeneza vibanio, malemba na makeup pamoja na kupamba maharusi, tunafundisha kwa shilingi 300,000 tu kwa muda wa miezi 3. Na mafundisho yetu ni ya uhakika. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika kupitia mafunzo haya, na kama ambavyo unaona kupitia ukurasa huu wa YouTube, watu wengi sana wamekuwa wakinufaika. Ya, kwa karibu utimize ndoto zako, na bado tunapokea wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza makeup pamoja na malemba pamoja na kupamba maharusi vile vile, bila kusahau kusuka. Lakini ukitaka short course ni muda wa wiki 3, utajifunza tu makeup, malemba na makeup na malemba tu, ambayo itakuwa ni shilingi 50,000 kwa muda wa wiki 3. Kwa hiyo tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Tasuka kwa tayari nywele imeshatokea na imeanza kuwa nene. Kwa hiyo kitakachotokea hapa, tutasuka tu kuelekea upande wa mwishoni ili baadaye tutaibandika. Na jinsi gani nimebandika hii nywele nilisha posti kupitia ukurasa huu wa YouTube. Kwa hiyo nitakachokifanya katika description, sehemu ya maelezo hapo chini, nitakuwekea linki ambayo ukigusa hiyo linki itakupeleka moja kwa moja utakwenda kuitizama hii video ambayo tulikuwa tumebandika nywele hizi hatimaye zikatokea kama yeboyebo kichwani. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wavivu wa kusuka, hawapendi kusuka, unaweza ukanunua rasta hizi ambazo tayari tumekwisha kuzisuka, kazi yako ikawa ni kuzibandika tu kichwani, na unaweza ukatumia zaidi hata ya mara 5 hata mara 10, na ni rahisi sana sana. Ya, kwa hiyo tuendelea kuisuka nywele yetu. Usukaji ni wa kawaida tu. Lakini huko tunaendelea kusuka nywele yetu, niseme kwamba kwa wale ambao wanahitaji kudhamini video zetu, wanahitaji kutoa kuwa sponsored, Tunawakaribisha sana, mnaweza mkawasiliana nasi kupitia namba za simu ambayo ni 0657 292650. Itakuwekea katika video hapo juu, unaweza ukaipata namba yetu. Kwa hiyo unaweza ukawa mdhamini wa video zetu mbalimbali, iwe ni za makeup, iwe ni za malemba na vitu mbalimbali. Lakini pia tutakuwa tuna watakao hitaji kupostia matangazo, pia tutaweza kuwapostia kupitia ukurasa huu wa YouTube na tangazo lako likafikia watu wengi zaidi. Karibuni sana, tunakaribisha sana. Yeah, and finally tumeshaisuka nywele yetu, tuenda tukaone ule muonekano wa mwisho. Kwa hiyo hapo kitakachofuata utaikata tu nywele yako hapo. Kama unavyoona upande wa mbele tayari ina ncha ambayo unaiona, ukija tu kichwani unaibandika kawaida sana. Yeah, I hope umeenjoy the video, I hope umejifunza kitu. Kwa hiyo baada tu ya kwenda kuibandika, mimi nilitumia rangi hii hapa, haikuwa nyeusi. Baada tu ya kwenda kuibandika nywele yangu kichwani nilipata muonekano kama huu ambao unauona hapa. Yeah. Kwa hiyo nizidi kukusisitiza kwa wale ambao wanahitaji kujifunza, tunawakaribisha sana. Lakini pia kama ambavyo mimi na share ujuzi wangu kwako, hakikisha na wewe una share kwa watu wengine ili kuwanufaisha watu wengi sana, ili kuwafikia watu wengi sana na kujikwamua katika swala zima la tatizo la ajira na watu wengi wapate kujiajiri. I hope umeenjoy the video, lakini pia make sure unaweka comment yako hapo chini katika sehemu ya comment. Mimi niseme asante kwa kuangalia video hii na tukutane katika video ambayo inafuata. Bye bye.